Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna njia ya kuzivuta baraka za Bwana isipokuwa utoaji. Lakini wengine ikifikia wakati wa kutoa, tumbo linakata. Anasikia kabisa anakwenda kuendesha gari huko lisilo na steering. Anaenda tu ashangae shangae huko kisa kutoa. Ikifika wakati wa mwana tumeambiwa wa kutegemeza, hata kwenye semina siku hiyo haonekani, anakwepa. Halafu nyakati tulizonazo hizi ni nyakati za hatari. Watu anaishi mahali lakini ana wachungaji wengine wa siri. Yaani mwanamke, naomba nikuonye mapema kabisa, acha hiyo tabia. Yaani watu leo unaweza kukuta mtu ni mshirika anachungwa na wachungaji zaidi ya mmoja, wengine ni wasiri na wengine bahati mbaya tena hii naisema kabisa iende hewani kwamba anajikuta anaabudu hapa, lakini zaka anatoa sehemu nyingine, anasahau chimbuko la baraka zake. Huyu mchungaji wako alikuombea, anakuja anapatikana mwingine tu kule katikati, leta zaka kwangu. Huwa sio utaratibu wa kibibilia. Ninajua sadaka mtu anaweza akatoa popote, si ndio jamani? Ameenda kuabudu mahali popote, basi anaruhusiwa kutoa sadaka, si ndio? Labda una mchango wa ujenzi, kama Mungu amesema naye anaweza akachangia, ile ni sadaka. Lakini zaka unatoa kwa mchungaji wako. Yaani hapo amina hazipo, na mimi msiposema amina sianzi somo lingine mpaka tuelewane. Si Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana? Lazima tupatane kwanza. Mwambie mwenzako, toa zaka kwa mchungaji wako. Bado mnajiumauma. Mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Rudia tena, mwambie mshike sikio moja. Mwambie sikia, toa zaka kwa mchungaji wako. Wewe mbona hujamshika sikio? Yaani mpaka umshike sikio asikie, maana wengine masikio mengine hayasikii. Mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Nimesema shika masikio, shika sikio lake. Mwambie toa zaka kwa mchungaji wako. Maana leo watu wana wachungaji wao, wengine ni wa kwenye mitandao. Hata mimi mwenyewe nahubiri kwenye mitandao, lakini angalia mahubiri yote niliyorusha mle, sijawahi kuomba zaka. Jamani, mnasikilizaga? Lakini ukiandika tu blog Monique Baraka utakutana, halafu subscribe pale, utapata mafundisho mengi tena nyumbani kwako. Sijawahi kuhubiri niombe jamani, nipeni zaka. Mbona ni wito wangu na Mungu wangu. Mungu akisema na wewe ni habari nyingine, lakini siwezi kuomba zaka. Zaka toa kwa mchungaji wako. Yaani leo watu wanaishi wana wachungaji wengi. Sikatai huduma zinatofautiana, unaweza kuwa labda uliombewa Mungu akamtumia ukapona, shukrani ni kitu kingine. Mnanielewa wapendwa? Lakini shukrani unatoa kanisani kwako, sio tu kwamba uelekeze sijui wapi, kwa mchungaji wako, si ndio wapendwa? Alafu masharti haya mimi sikubaliana nayo. Bwana asifiwe, ninatoa sadaka ya shukrani, ninaelekeza mahala fulani. Unaielekeza wewe sadaka ya shukrani wakati Biblia ilishaelekeza. Acha namna hiyo. Sirudii ujumbe wa mtumishi wa Mungu, lakini nilikuwa nataka tu nikikazie hicho kipengele kwa sababu leo tuna shida hiyo.
Kwenye shukrani mama, watu wanatoa, anasema nafanya hii nenda kanisa, ninashukuru Mungu. Badala ya shukrani inaenda kwa mchungaji, lakini watu wanaielekeza kwamba ni ya viti vya kanisa.
Hiyo sio Wanawake. Mimi nasema sio sadaka ya shukrani, huwezi ukaielekeza kwamba ninatoa sadaka ya shukrani tununue miti 10, toa sadaka ya shukrani mifuko ya simenti. Hiyo huelewi maana ya sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani toa, inaenda kwa mchungaji moja kwa moja. Soma Biblia. Kama unataka kuwanunulia viti wapendwa, nunua viti, sio kwa sadaka ya shukrani. Hamna. Bwana asifiwe. Alikuwa na mimba akazaa. Sasa anakuja na sadaka ya shukrani, naona lile dirisha, siku tunagawana madirisha halikupata mtu. Kwa hiyo sadaka yangu ya shukrani naipeleka dirishani. Wewe nikukute. Tusipotee, unanielewa mpendwa? Tubaki kwenye msingi wa neno la Mungu. Amen. Kama unataka kujenga dirisha, hakuna anayekuzuia. Kama unataka kufanya chochote kanisani, hakuna anayekuzuia, lakini sio uelekeze sadaka ya shukrani. Na mpaka kuna wengine wanachukua zaka wanakwenda kufanyia maendeleo, eti sasa hapa kanisani kwa kuwa hakuna kitu fulani, mimi zaka yangu sasa nitaielekeza, tutajenga jiko. Anakuja kuisemea kwenye mchango, jamani tunataka kujenga ofisi hapa, mimi nitatoa 500,000. Kumbe ile zaka ameidunduliza, ndio anaamua kwa sababu sijaila, ngoja niipeleke kwenye ujenzi. Hapana, zaka ni ya mchungaji. Wewe unafanyia maendeleo ya kanisa. Mimi sielewi Biblia hiyo tunaisomaje? Au mimi nakwambia Mungu ameniambia nichukue zaka nipeleke kwa mchungaji fulani. Huyo Mungu huyo amegawanyika, sasa anawaambia na wengine. Anakwambia tu wewe uchukue badala ya kutoa zaka kwa mchungaji wako, uchukue upeleke kwa mtu mwingine. Kwa mtu mwingine labda kwa sababu labda alitumiwa na Mungu kwa kitu fulani kwako sijui, lakini ndio ile sababu ya kuhamisha zaka. Naomba tusipotee. Naomba tusipotee tukiwa njiani. Jana nimezungumza sana habari za wazazi wake na Yesu, unanielewa, walivyompoteza Yesu wakajikuta wamesafiri, wanafikiri Yesu wanaye, kumbe. Na ndivyo watu wanaweza kujikuta ukakosea kanuni, ukawa huzioni baraka za Mungu kwa sababu umekosea kanuni. Hapo amina hazipo. Ila nashukuru mimi mkurugenzi wa taifa, lakini sijatumiwaga zaka ya mtu. Aliambia mkurugenzi zaka hii hapa. Labda tu vile vizaka vya chama kwa ule utaratibu wa mwongozo, tena vinaenda kwa mhasibu, wala haviji kwangu, vikija kwangu vimepitia kwangu. Hii ni zaka, hatujampata mhasibu wako. Mhasibu, kuna hela imeingia hapa. Hey, hiyo hapo. Nimeokoka. Nataka kwenda mbinguni. Vitu vya dunia hii ni kitu gani mpendwa? Kama ni baraka za halali Mungu atanipa tu. Halo. Halo. Mungu atanipa tu. Atafungua milango hata mbali. Juzi nikawa nazungumza na mtu nikasema, yaani Mungu ameanza kunikutanisha na watu. Siku za nyuma hapa nilikuwa Uganda. Nashangaa nakutanishwa na mzungu. Tunaongea naye, anasema nakuja, nilikuwa Tanzania, nataka kuja uje, ninakuja tena Tanzania ikiwezekana mwezi fulani. Akaniambia ukiwa na nafasi njoo, utakuwa wapi? Akasema atakuwa kusini ya Tanzania, sijui alikuwa na watu gani. Nikasema yeye Yesu, nafanyaje sasa mimi? Nauli yenyewe, safari yenyewe ya kwenda huko ni ndefu. Nikaanza kuongea na mchungaji yule mwenyeji, akasema hivi hapa ni karibu na kwako. Nikamwambia mbali mno, ni safari ya siku zisizopungua 3. Basi tutaangalia. Haya sasa, Mungu kama amekusudia, baraka yangu iko huko, itanifikia tu kwa jina la Yesu. So nisaidie kusema amina. Usipeleke zaka kwa mchungaji asiye wako. Wewe watu hawasemi amina, maana wapo. Wapo.
Hilo mwanamke, epuka hila za shetani. Hila za shetani. Mwanamke, epuka hila za shetani. Au unaweza ukaandika mabano, mitego ya shetani. Hii ni hila, nilichoambiwa mimi ni hila. Epuka hila za shetani. Hivi tunaposema hila, hila ni nini? Naomba mkono tusaidiane, tunajifunza. Hila ni nini? Hila ni nini? Hila ni nini? Naomba mkono. Usiogope kuchangia mawazo yako. Hila ni nini? Sio kweli hapa watu hawataki tu kuongea. Nitanyanyua kila mmoja mmoja niambie. Na sasa wako busy kweli wanaandika. Ehe mama, asante. Anasema kama mbinu fulani za shetani. Mwingine, tunaposema hila, maana kuna hila, kuna majaribu. Majaribu kitu kingine, hila kitu kingine. Ehe. Ehe. Hila kama uonevu. Mwingine anasema hila ni kama mbinu za shetani. Mwingine anasema kama uonevu. Mwingine ehe. B. Hila ni kama tabia. Twende. B. Hila ni kusudi. Ehe. Mwingine. Ehe. Abe. Hali fulani ya chuki. Mtu akisema huyu hila moyoni mwake. Hila. Unataka kuongea? Tatizo mnaongea tu, yani ni kama hamjiamini. Tunapozungumza hila, ni utendaji wa shetani au wa mtu uliositirika, yaani hauonekani kwa macho au haugunduliki mapema. Ni utendaji mbaya wa siri kwa njia ya ujanja mwingi, kiasi kwamba yule anayefanyiwa hila asipokuwa na Mungu hawezi kujua kama ni hila. Ni utendaji uliositirika, utendaji uliojificha ambao mtu anaweza kuwa nao au shetani akaufanya, akimfanyia mtu pasipo yule mtu kugundua, mpaka aje agundue ni kwa neema ya Kristo. Yaani ni utendaji uliojificha, ni utendaji wa kijanja, hila. Yaani kwa nje mtu anaweza kuona kana kwamba kile kitu ni kizuri, lakini ndani yake kina uharibifu wa kutosha. Unaweza kuongezea na wewe na mengine hapo. Mungu akawa anazungumza na mimi mambo haya, tunapenda kuangalia au kujifunza. Mwanamke uepuke na kuna hila za aina mbili. Moja, kuna hila za shetani. Mbili, kuna hila za watu au hila ya watu. Kuna hila za shetani, pengine nitakupa maandiko baadaye kidogo. Kuna hila za shetani na kuna hila za watu. Na hii hila ya shetani ilianza Mwanzo sura ya 3. Ndio hapo wanawake tujiepuke, kwa sababu hii roho inawatesa wengi. Hila zinawatesa wengi. Ndio maana leo unaweza kukuta makanisani watu wakachekeana kwa meno ya hapa. Mpendwa, mimi nasema nilichopewa. Nasema nilichopewa. Leo unakuta ndani ya kanisa kuna hila, mpaka watu wanadiriki kufanyiana ubaya, wanashindwa kugundua hii roho. Ndio maana unaweza kukuta watu wakazungumza wakachekeana kwa nje. Mama, mimi naongea, wewe unacheza na mtoto wako. Tafadhali sana, tafadhali sana, tumekuja hapa tupone. Mtoto unaye siku zote, unaye wakati wote, unaweza kucheza naye wakati wowote, sio wakati wa neno. Kuwa makini. Sasa leo kwa sababu ya hila, unaweza kukuta watu wanacheka, watakutana, watacheka hapa. Ubarikiwe mpendwa, haleluya, ubarikiwe na Bwana. Kumbe ni meno ya mbele, lakini moyoni kuna shida, moyoni kuna chuki, moyoni kuna uharibifu, moyoni kuna kutokupendana, moyoni kuna kutokutakiana mema, moyoni mtu anawaza mabaya, moyoni mwake sivyo muonekano kama anavyoonekana kwa nje. Na hiyo hila inazaa na kupelekea kitu kinaitwa unafiki. Anakwenda kuzaliwa mtoto anaitwa unafiki. Ndio maana hata leo makusudio yetu na maazimio tunayoyaazimia kwa ajili ya Bwana wakati mwingine hayafikii malengo, kwa sababu kuna hila ndani. Na Biblia inasema katika Mithali kuna hila nyingi moyoni mwa mtu. Mwanzo sura ya 3. Twende wote Mwanzo sura ya 3. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka ule wa 7.
Anasema
Wangapi? Subiri, wangapi wamefika? Haya.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako hili, ukazungumza na roho zetu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Sasa tuna hila. Mwanamke wa kwanza, shetani anamwendea kwa hila. Anapomwendea anamwambia, je, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema? Yaani hila inamwendea mtu kwa mtego ili ajinase wakati mwingine mwenyewe. Ndio Mungu alivyosema hivi, msile matunda yote ya miti ya bustanini. Mwanamke akaanza kujimenya. Mwanamke, usiwe mwepesi wa kusema mambo yako, usiwe mwepesi wa kujimenya kwa kila anayekuuliza, kwa sababu huwezi kujua ana lengo gani la kukuuliza.
Matunda na maagizo ya Mungu yalikuwa yanahusiana nini kumwambia shetani? Yalikuwa hayahusiani chochote. Matokeo yake hila ikasababisha kuharibikiwa mambo. Na ndio maana Mungu anakuja kutoa ile hukumu, anamsota mwanamke, anadili na mwanamke, anamwambia shetani hukumu yake, halafu anamwambia mwanamke haya, halafu mwanaume na yeye anakuja anaambiwa na yeye vya kwake. Unaona? Kwa sababu ya hila. Hila leo ikatupelekea pabaya. Wapendwa, jihadhari kufanya kazi ya Mungu kwa hila. Jihadhari kufanya kazi ya Mungu kwa chuki. Fungu la kumi unalikata, lingine unapeleka kwa nabii, kidogo unaleta kanisani. Epukaneni na hila. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za roho zidanganyazo, ni nyakati za watu wengi wanajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Naomba wanawake AGGCI tushike utakatifu, tudumu kwenye utakatifu, usifuate dunia wala usijichanganye.
Amina.
Kama ni heshima tubaki kwa heshima. Kama ni kuvaa tuvae kwa heshima. Kama ni kujipamba tujipambe kwa heshima. Kama ni muonekano tuonekane kwa heshima. Tuonekane na sura ya Kristo, tuonekane ni watakatifu, tuonekane mfano wa kuigwa, tuonekane waenda mbinguni, tuonekane wacha Mungu, tuonekane tunaompenda Yesu. Haya mengine mnayatoa wapi wanawake? Si ni hila tu za shetani. Na ukitaka kujua ni hila za shetani, mtu akionwa anakasirika. Kwa nini ukasirike? Kwa nini ukasirike? Kuna hila nyingi zina watu, yaani zinawanasa. Mtu anajikuta amekamatwa. Kuna roho zidanganyazo, kuna mafundisho ya mashetani. Na mimi mkurugenzi wenu, si ndio maana yake mchungaji wa idara hii, naagiza ingieni hata makanisani mmevaa nguo za heshima. Nasema hivi, ingieni makanisani mmevaa nguo za Amen.
Watu wanaenda madhabahuni wanakanguo kepesi, alafu kafupi kanaonyesha, alafu wachungaji wako huko.
Njoo uongee mama askofu. Haya, aongee mkurugenzi.
Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mwanakwaya yoyote na mwanabendi, yaani hata mimi napiga marufuku kama mkurugenzi, marufuku mwanakwaya kuja na nguo fupi madhabahuni kuimba, nguo inayoonyesha ni aibu. Alafu wachungaji wa kiume wako kule madhabahuni na wewe unabinuka, na staili zetu ni za kubinuka, binuka binuka, unabinukia kwa wachungaji. Ore.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namuunga mkurugenzi wetu ya kwamba kwa kweli ni aibu. Unakuta mama au binti amekuja kanisani na kanguo kanaonyesha maumbile kama mama alivyoeleza. Sasa akiinama unabaki kusema Mungu wangu, sasa wale wanaume wataonaje? Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie. Jamani, wamama tuwafundishe mabinti zetu kuvaa vizuri. Tuwafundishe waweze kujisimamia ili kusudi injili ya Bwana isitukanwe.
Asante. Nani mwingine anataka kutoa mchango? Tuko kwenye somo. Aha.
Bwana Yesu asifiwe. Upande wa mavazi wa mama, kweli tuangalie hapo, inatuangusha sisi wa mama kanisani. Mabinti wanavaa vibaya mno. Alafu kumwona binti mtoto mwenzako amevaa nguo ambayo sio kabisa. Yaani ukimwangalia unasema Mungu Yesu jamani, tunaenda wapi watoto tunaenda wapi? Unaumia wewe, hujamzaa wewe. Kweli Kwa upole, kwa uzuri. Inakuwa ni chuki kwako wewe mama uliyemwambia. Anakuchukia vibaya mno. Shawa kufanya kanisani kwangu hapo. Bugando hapo, mama Bugando. Niko pale mbele binti, baada ya ibada nikamuita, nikamwambia binti, moja mbili tatu, vaa nguo nzuri za heshima. Lazima mtukuza Mungu. Kika ibadani, Mungu anakuona, anabarikiwa hata na Mungu. Tunabarikiwa hata sisi wa mama, wazazi. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Akiona anakaa vibaya, mwambie, muite, msaidie. Yule binti alinichukia mpaka mamake akasema sipatie mwanae wa kwangu je? Unaona, tunaenda wapi? Tunaenda kwa mama. Tuombeni wama, tuombe kwa watoto wetu, tuwasaidie watoto wako vibaya. Nguo tunazoona anavaa nguo, umempa hela, ameenda dukani, amenunua nguo, analeta na kuonyesha mama. Mwambie nguo nimekupa hela, kanunua nguo ya heshima. Nguo iko hapo ulionunua, leta hapa nikague, kama ni fupi rudisha dukani. Hapo nipe hela yangu, kama unataka nguo za heshima. Mtoto amegeuka, amekuwa hatari, wanarudisha nyuma kwa imani. Barikiwe na Bwana.
Wa mwisho hakuna, wengine tunayakubali hayo. Unajua, sikiliza, tukipona sisi wanawake na watoto pona. Sasa wanawake